Wapenzi kwenye video nyingine, mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya jambo, na kama uko mpya kwenye channel karibu sana sana, na kama bado hujasubscribe nakuomba usubscribe, na ukisha subscribe nakuomba usisahau kubonyeza kwenye kengele hapo kwa subscribe, kuna kengele unakabonyeza kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapokuwa natoa video mpya. Pia naomba usisahau kulike hii video na kutoa maoni yako kuhusu hii video. So leo nakuja kuonyesha njia rahisi ya kufanya ili ngozi yako ing'are, ipendeze. Kama mtu na weusi chini ya macho, unachomwa na jua, unakaa kwenye jua, itakuja kukusaidia sana sana, kwa sababu kuna mtu wangu subscriber wangu mmoja ameniuliza, mimi Bariki ngozi yangu ni laini, nafanya hizi mask nyingine, lakini saa nyingine naunguzwa na jua kwa sababu nafanya biashara zangu kwenye jua. Kwa hiyo hii itakuja kusaidia kama mtu anakaa kwenye jua, na kama una weusi, na kama una upele, na kama ngozi yako haieleweki, yani unahitaji ule mwanga, ule mng'ao, unahitaji huo, itakuja kukusaidia. Okay? So ni vitu tu rahisi ambavyo utakuwa navyo nyumbani tayari, ambavyo utaweza kufanya kila siku, na utakuja kuhitaji maziwa ya kawaida ya ng'ombe na kidogo sana, hata ya mimi ambayo nimeweka ni mengi sana, kidogo sana tu ambayo utakuja tu kuna kama vile kunawia uso. Okay? Kwa hiyo maziwa ni mazuri sana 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 kufanya ngozi yako kuwa laini, kutoa weusi chini ya macho na vitu vingine sana. Okay? Kwa hiyo chukua nani maziwa yako. Haya ni maziwa kabisa ya ng'ombe, sijachemsha wala nini. Chukua tu kidogo, haya ni mengi. Weka pamba yako kama ni pamba kwa mfano. Unaweza kutumia tu kwa mkono, lakini unajua nanili maziwa jinsi yanavyochuruzika. Alafu kuona una kama hivi una pitisha usoni, okay? Pitisha usoni kila sehemu, na hata kama uko mweusi huku shingoni, kama na shingo lako halijapendeza, unaweza na penyewe ukafikia kama utataka, okay? Na hasa focus zile sehemu ambazo una weusi kama kwenye macho, hata kama mtu umeungua na cream itakuja kukusaidia, okay? Yaani ukiendelea kufanya mara kwa mara, sio kama unafanya mara moja alafu unasema Bariki jamani, yanisaidia mimi nifanyeje? Fanya kila siku kwanza, ndio useme kwamba kitu hakijakusaidia, okay? Na ukishamaliza hivi, tunakuwa tunafanya kama vile kusuuza uso tena. Japo uso wangu nimeuosha na sabuni, lakini unakuwa kama vile kusuuza uso wako kutoa uchafu mwingine. Okay? Na nikishamaliza hivi nitasubiri haya maziwa yangu yakauke usoni. Yakishakauka nitakuja kuonyesha step ya pili ambayo inafuata, jinsi ya kufanya ngozi yako kuwa laini na nyororo na kudamsha, okay? Kwa hiyo ngoja tusubiri haya maziwa yakauke usoni, alafu nitakuja kuonyesha tena nini kinaendelea. Wapenzi, kama unavyoona maziwa yangu yapo yanakauka usoni, lakini nimesahau kuambia kama una ngozi ya mafuta sio vizuri labda kutumia maziwa sana, lakini unaweza kwanza ukajaribisha ukaona itakuwaje. Lakini kama una ngozi ya mafuta sana sana, unaweza kutumia juisi ya tango, okay? Kuangua tango afu kamua juisi yake, afu ndo utumie kama hivi nilivyotumia maziwa kusuuza kwenye uso wangu. Lakini kwanza jaribisha na maziwa uone itakuwaje. Kama itakuletea matatizo kama una ngozi ya mafuta, ndo utumie juisi ambayo yapo nimesema juisi ya tango, okay? Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo kama mnavyoona ngozi yangu imeshakauka na maziwa, na ukisha unaona hivi inakuwa kama vile unang'ara, kama vile haya maziwa yani yanakuvuta. So unaona, tukishamaliza kufanya hivyo, chukua nyanya yako kama hivi, kipande tu kidogo, hauhitaji kuwa na nyanya kubwa, kipande kama hiki, na ambayo nimekata hapa nimeiweka ili kuja kufanya kesho tena, okay? Kwa hiyo chukua nyanya yako na chukua na asali, weka kwenye hiyo nyanya. Asali tu kidogo kiasi, weka kwenye nyanya kiasi. Okay, lakini kama huwezi kutumia asali, unaweza kutumia sukari pia, okay? Chukua nyanya alafu hapa juu uwekepo sukari, alafu unafanya kama scrub. Lakini pia kama hauna sukari au kama upendi kutumia asali, unaweza kutumia tu nyanya yenyewe bila kuweka kitu kingine. Lakini asali ni nzuri pia kwa sababu inafanya ngozi yako kuwa laini na nyororo. Na nyanya ni nzuri sana, inatoa makovu usoni, inafanya ngozi yako kuwa nzuri pia. Kwa hiyo tunaanza kama hivi kuzungushia usoni. Juisi ya nyanya yote inaingia usoni vizuri. Na watu wengi wanajiuliza kwa nini Bariki unafanya maski zako bafuni? Kwa sababu kama hii, sipendi kuchafua sehemu nyingine kwenye nyumba. Kwa hiyo ndio maana wanafanyaga maski zangu bafuni jamani. Kwa hiyo zungushia hivyo kila sehemu usoni mwako. Hasa zile sehemu nilizosema kama mtu una weusi, una vitundu, una makovu, ndio sehemu nazungushia extra. So kama hivyo, ukishamaliza kuzungushia kama hivi, Unaweza kuweka pia shingoni mwako. Utasubiri kila kitu kikauke kama dakika 10 au dakika 15, utachagua mwenyewe, na nikimaliza nitakuja kusuuza, nitaonyesha jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo kumbuka, unaweza kutumia maziwa kama nilivyokuambia, kama una ngozi ya kawaida, ngozi ambayo ni kavu, ngozi ambayo haina mafuta. Lakini hata kama una ngozi ya mafuta unaweza ukajaribisha kwanza kutumia maziwa kama nilivyokuonyesha mwanzoni. Lakini kama itakataa, tumia juisi ya tango, okay? Kwa hiyo na pia ukishamaliza kuweka maziwa yako kama hivi nilivyofanya, kumbuka kuchukua nyanya yako ukaweka asali kidogo. Kama ngozi yako haipenda asali, unaweza kufanya hivyo tu na nyanya au kuweka na sukari kidogo kwa unafanya kama scrub usoni, okay? Au ukafanya tu na nyanya peke yake. Kwa hiyo mimi nitakuja kusubiri dakika 10, alafu dakika 10 zikiisha nitakuja kuonyesha jinsi ilivyokuwa, okay? Kwa hiyo tutaonana baadaye ya dakika 10. Kama unavyoona wapenzi, imeshakauka kila kitu tayari, nimesubiri dakika 10 au dakika 15 ndo nimesubiri, na ikishakauka unakuwa unasikia kama hivi inakuwa inakuvuta, maana yake inakuwa inakutoa hii mikunjo, kama una mikunjo huku juu, kama una mikunjo inakuwa inasaidia sana pia kwenye mikunjo. Kwa hiyo naenda kusuza uso wangu na maji tu ya kawaida bila sabuni, nasuza tu uso wangu na maji, alafu nitakuja kuonyesha vitu gani napaka baadaye nikishamaliza, okay? Hapo na penzi, nimeshamaliza kusuza uso wangu, na kumbuka ukimaliza kusuza uso wako usipangusie na taulo chafu. Hakikisha kila siku unapangusia uso wako na taulo ambayo ni safi, ambayo sio chafu, okay? Kwa hiyo ukishamaliza kusuza uso wako na kuna kabisa ngozi yako inakuwa laini, na of course mimi nasikia ngozi yangu inakuwa laini kwa sababu nimeshaifanya hii mask mara kwa mara, okay? Kwa hiyo unaweza ukaifanya kila siku ya Mungu ukitaka, kwa sababu haina madhara yoyote. Unaweza kufanya kila siku au mara kwa mara, okay? Lakini kama una matatizo mengi usoni, kama una weusi chini ya macho, kama una mikunjo, kama labda una makovu, kama ngozi yako sio laini, kama ngozi yako ina haina rangi moja, ni vizuri unaifanya kwanza hii maski, ufanye hivi kila siku kila siku kila siku ili uone kama itakusaidia, okay? Na kama mtu una ngozi ya mafuta, ni vizuri pia kupaka kitu chochote cha kupa unanyili ule unyevunyevu usoni. Pia kama mtu una ngozi ya mafuta, unaweza kutumia aloe vera kupaka usoni, okay? Hauhitaji kupaka mafuta haya mafuta tu ya kawaida, paka tu aloe vera usoni, itakuja kukusaidia sana sana sana. Na pia aloe vera unaweza kutumia aloe vera yenyewe ya kwenye mmea, ndio nzuri sana kama utakuwa nayo. Lakini kama utakuwa huna, unaweza kununua tu aloe vera ambayo iko kwenye chupa kama hii, ndio ukawa unapaka, okay? Na aloe vera ni nzuri sana, inasaidia kutoa weusi kwenye macho, na pia ni nzuri sana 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 kwa ngozi, inafanya ngozi yako kuwa laini, pia inakupa ule unyevunyevu mzuri. Kwa hiyo unaweza kuchukua tu ukapaka aloe vera, lakini kwa sababu ngozi yangu huwa ni kavu sana, huwa napaka aloe vera afu napaka na mafuta pia, okay? Lakini kama wewe ngozi yako ni ya mafuta au uhitaji kupaka mafuta, unaweza kupaka aloe vera tu basi ukaenda kulala. Na hata kama ni asubuhi ni saa ngapi, kama hauna mafuta nyumbani, paka tu aloe vera usoni, itakuja kukusaidia. Okay? Na aloe vera inasaidia sana kama mtu umeungua na jua, umeungua na cream, ngozi yako hailingani, yani kama labda huku ni peupe, huku pengine sio peupe, labda sijui yani ikoje ngozi yako, aloe vera inasaidia sana, okay? Hivyo, ukishamaliza kupaka aloe vera yako, unaweza kupaka mafuta ukitaka au usipake mafuta, okay? Yeah, kwa hiyo mimi nakuja kupaka tu mafuta usoni pia sasa hivi. Na kisha kupaka mafuta ndio hivyo. Kwa hiyo hakikisha unajaribisha, fanya hii mask kila siku na uniambie baadaye kama imekusaidia au haijakusaidia, okay? Na ukishamaliza kusuza uso wako, unapaka aloe vera. Kama utakuwa una aloe vera ya mmea ni vizuri sana, au kama utakuwa una aloe vera ya kwenye chupa ni sawa pia, okay? Na au unaweza kupaka tu mafuta yako ya kawaida ya kupaka usoni, sawa. Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo wapenzi, tutakuja kuona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwa herini.